Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeanzishwa mwaka 2018 na imeanzishwa kwa tangazo la serikali namba 50 la tarehe 12 Februari 2018. Jukumu kubwa la ofisi yetu ni kusimamia mashauri yote ya madai na mashauri ya usuluhishi yanayoihusu serikali. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu kubwa na tumekuwa tukitekeleza majukumu hayo kwa ufanisi mkubwa. Karibuni sana katika banda la Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika wiki hii ya sheria. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ina mifumo mingi, tunatumia mifumo mingi ya TEHAMA. Kwanza tuna website ambayo ina baadhi ya taarifa ambazo zipo ofisini. Kwa hiyo ukitembelea website ni ukiandika tu Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali itakuja pale website, utaweza kuiona. Lakini tuna mfumo wa usimamizi wa kesi tunaita SIMS, Case Management, ambapo mfumo huu tunapopokea kesi zote za serikali tunaingiza kwenye mfumo. Zinapoingia kwenye mfumo tuna assign kwa mawakili wote nchi nzima, na mfumo huu ni accessible nchi nzima kwa ofisi zetu ambazo ziko katika mikoa 18, na mikoa hii ni ile mikoa ambayo ina masijala za Mahakama Kuu. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao unatusaidia sisi kutunza kumbukumbu za kesi, kuweza kufuatilia kesi, kufanya assignment kwa mawakili, kila wakili na aina ya kesi ambayo wamepangiwa. Kwa hiyo tunaziratibu pale, kwa hiyo inatupa idadi ya mashauri, inatupa kila kitu katika mfumo wa SIMS. Lakini pia tuna e-library, tuna mfumo wa e-library ambapo kuna taarifa mbalimbali ambazo mawakili wanazitumia katika kuongeza kupata uelewa wa mambo tofauti tofauti katika kufanya tafiti zao mbalimbali. Kwa hiyo tuna e-library inatusaidia katika kuendesha shughuli zetu. Kwanza ofisi yetu imejipanga nimetangulia kusema kwamba tuna mikoa 18 ambayo tupo. Kwa hiyo katika mikoa 18 yote tunashirikiana na mahakama. Kwa hiyo tuna mabanda yetu mikoa yote 18 ambapo kuna masijala za Mahakama Kuu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwanza kutoa uelewa kwamba ofisi yetu inashughulika na nini na tunafanya vitu gani, lakini pia tunapata kama kuna mwananchi ambaye ana maswali yoyote anataka kuuliza, anataka kupata uelewa fulani, kuna wananchi wana mashauri ambao tunaendesha sisi pia. Kwa hiyo tunatoa information ama tunatoa msaada wa kisheria. Labda anataka kujua apate haki wapi, yuko wapi, tutamlink. Tuna vipeperushi kama hivi. Hivi ni vipeperushi ambavyo vina address za ofisi zetu zote nchi nzima. Kwa hiyo bado mwananchi atafikiwa tu kwa haraka na kwa karibu, na mawakili wetu wote wamejipanga kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya wiki nzima hii kutoa elimu kwa wananchi na pia uelewa kwamba ofisi yetu inashughulika na nini.
Renatus Mkude, ni mkurugenzi. Tayari anza tena upya. Mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka makao makuu. Kuna wenzangu hapa, mkurugenzi Malando na wenzangu wakili wa serikali Pamela. Lakini tupo leo katika siku ya uzinduzi wa wiki ya sheria, na kwa niaba ya mkurugenzi wa mashtaka lakini na wenzetu wengine ambao tuko nao kwenye banda hapa la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, tumeshiriki kama wadau wa kijinai kama ilivyo utaratibu wa kila mwaka. Na maadhimisho haya kama ambayo inafahamika yanakwenda katika utaratibu wa mahakama ikiwa inaelekea katika kilele cha siku ya sheria ambao kuanza kwa kalenda ya mahakama. Kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kama ambavyo tumeeleza wakati anapita mgeni rasmi kwamba yenyewe ni chombo katika moja ya vyombo vya utoaji haki jinai katika ule mlolongo wa kijinai, na msingi wake ni ibara ya 59 B kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ofisi hii inaongozwa na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na management yake, na ipo katika ngazi ya taifa, mikoa, lakini na wilaya. Majukumu yetu makubwa ambayo tumeeleza hapa na yatakuwa yanaendelea kuelezwa kwa wananchi na wengine ambao watakuwa wanatembelea banda hili, sisi majukumu yetu makubwa ni kuendesha mashtaka yale ya umma kwa niaba ya jamhuri.
Lakini vile vile tuna jukumu la kuratibu upelelezi katika vyombo chunguzi. Matukio mbalimbali yanapokuwa yanatokea au mashauri mbalimbali ya jinai tunaratibu ule upelelezi wake. Tofauti na ilivyokuwa zamani kihistoria, huko nyuma ilikuwa tunakaa tunasubiria chombo chunguzi, tukio linatokea, kinapeleleza, kinaleta jahada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini katika maboresho ya chini ya kifungu cha 24 cha sheria ya mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka na taasisi yake ana jukumu la kuratibu upelelezi katika hivyo vyombo chunguzi. Lakini yako majukumu mengine ambayo katika hayo majukumu makubwa mawili ya msingi, yako mengine yanazaliwa kutokana na majukumu hayo. Mojawapo ni kutembelea sehemu ambazo watu wanazuiwa kama vituo vya polisi, magereza na sehemu zingine ambazo zipo. Lakini vile vile kuratibu masuala ya haki jinai katika jukwaa la haki jinai. Chini ya kifungu cha 27 cha sheria ya mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka ndio mwenyekiti wa lile jukwaa la haki jinai ambalo linahusisha vyombo vingine vingi ambavyo hata katika maonyesho haya hapa nao wana mabanda yao. Kwa hiyo utaona kwenye lile jukwaa liko pale. Lakini yako na majukumu mengine ya kama nilivyoeleza ya kutoa elimu kwa umma, lakini vile vile kuweza kutoa miongozo mbalimbali. Na ofisi yetu mkurugenzi wa mashtaka katika kuboresha shughuli za uendeshaji mashtaka na upelelezi ametoa miongozo mbalimbali, na mengine katika banda letu hapa mtayaona ipo miongozo mbalimbali inayohusiana na uendeshaji wa mashauri, inayohusiana na utaifishaji mali, kulinda mashahidi, kukiri makosa, yale mambo ya plea bargain na miongozo mingine mingi katika kupeperusha hapo utaona yanapatikana.